Sisi mfuko asilimia 50 mpaka 60 kutokana na hali ya uchumi itakavyokuwa na hali ya soko itakavyokuwa, inaweza ikawa kwenye money market instruments hizo, lakini vile vile asilimia 40 mpaka asilimia 50 tutakuwa kwenye treasury bonds pamoja na corporate bonds. Sasa huko ndipo vile vile tunakoleta ubunifu wa pili. Hizi bonds tuna mandate ya kuzitrade. Kwa hiyo mwekezaji wetu moja atakuwa anapata interest income from zile coupons payments, lakini vile vile atakuwa anapata kukumbuka, sisi tunapokuwa tunazitrade tunazinunua at a low price, tunaziuza at a kidogo higher price kuweza ku leverage on the margin. Kwa nini? Kitaalam sisi hapa ni actively managed fund, yani ni fund ambayo nitataka wawekezaji vile vile hili neno walishike vizuri, active management, na naomba usilishike tu ukaenda Google huko haraka haraka, naomba ulita fixed income active management, sawa. Maanake sisi tuna zile bonds hatukai nazo until maturity, na hili swala Mr. Fortius na research team yetu yote tuliumiza vichwa tukafanya research duniani, active managed funds ambazo zina trade actively hizi fixed income, they tend to outperform funds ambazo zenyewe zikikaa na bonds zinakaa nazo hazitrade. Why? Because normal conditions za interest rate markets, riba huwa zinabadilika badilika ndani ya soko. Kwa hiyo hizi funds ambazo huwa zina take advantage na haya mabadiliko ya riba na ku take the right positions zina uwezo wa kumtengenezea mwekezaji wake faida. So we are the first, sisi ndio fund ya kwanza Tanzania kuwa a regional actively traded money market fund, na ndio maana tunaenda vifua mbele kabisa tukawaambia kwamba riba ambazo zitatolewa, faida zitakazotolewa katika fund yetu zitakuwa faida shindani ndani ya soko.